Hapa studio nao wageni wangu wao tunazungumza nayo kuhusiana na maonyesho, wiki ya maonyesho, wiki ya nne ya maonyesho ya viwanda, hasa ni viwanda ambavyo vinatoka nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC, ambapo maonyesho hayo yalifunguliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli na kufungwa na Rais Dr. Mohamed Shein. Ninao wageni wangu hapa ambao tutazungumza nao kuhusiana na tufanye tathmini ya maonyesho hayo. Ninaye Rafael Maganga, yeye ni mwakilishi kutoka Baraza la Biashara la Afrika Mashariki. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi. Kwema bwana?
Salama kabisa, habari yako?
Asante sana. Ninaye vile vile Ernest Mwaipaja,
Mwaja.
Mwaja, Ernest Mwaja, yeye ni mkurugenzi wa maonyesho Bodi ya Utalii. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri bwana Jamal.
Kwema bwana?
Nashukuru sana.
Asante sana. Ninaye Mulka Hamza, yeye ni moja ya watu walioshiriki katika maonyesho haya na wao kiwanda chao cha uzalishaji wa kofi kilishiriki, kahawa kilishiriki katika maonyesho haya. Karibu sana dada.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tulikuwa tunazungumzia sasa mambo haya ya ugonjwa hivi sasa na ndugu yetu Jacob. Yanaathiri vipi shughuli za kibiashara? Tuanze na Rafael.
Nashukuru Jamal. Kweli ugonjwa wa Ebola umekuwa tishio kwa wengi, lakini kitu ambacho napongeza serikali ni hatua ambayo imeshachukua kudhibiti kabla hata ongezeko la ugonjwa huu kufika Tanzania.
Ndiyo.
Wizara ya Afya imefanya mbinu madhubuti sana kuhakikisha kwamba watu ambao wanaingia nchini hasa kutoka kwenye maeneo ambayo yanaathirika na ya mipaka ile kama ulivyokuwa unaongea ya Kigoma, kwamba kuna udhibiti mkubwa.
Mipaka ile.
Hata juzi nakumbuka nimesafiri kwenda Burundi, udhibiti wa kwenda kule tu na kurudi, yani unakuta kabisa serikali imeweka miundombinu. Kwa hiyo kwa Tanzania kama Tanzania naona tuko salama, taifa liko salama na biashara bado zinaendelea kufanyika kama kawaida.
Biashara zinafanyika lakini hakuna athari yoyote katika.
Hakuna athari kwa ugonjwa, maana tumeweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu. Ndio.
Shukran, shukran. Bwana Ernest, vipi katika tunafika kule kabisa kutangaza utalii wetu au kwa sababu inaonekana hali ndivyo hivyo basi.
Ni kweli niseme kwamba niungane na Jacob kwamba serikali imeingilia wakati mwafaka.
Mwafaka kabisa ndio.
Sisi watangazaji utalii, habari hizi zisipowekwa vizuri inakuwa shida. Kuna kitu kwenye utalii wanaita advisories, au nchi zile ambazo watalii wanatoka wanatoa tahadhari. Na tahadhari mojawapo ni maeneo haya ya ugonjwa wa kuambukiza. Basi wakiwaambia watu wao kwamba msiende sehemu fulani, kuna ugonjwa huu. Na kwa watalii wanaotoka mbali kama ni Ulaya na Marekani, sasa kutofautisha ni nchi hii na moja inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wana demarcate to block kanda hii basi ni hatari.
Ndio.
Lakini tunasema ili kuhakikisha
Kule Kigoma mna vivutio vya utalii vile.
vipo. Lakini ili kuhakikisha kwamba haiathiri shughuli za utalii, hasa safari za watalii kuja na kutoka, basi ni jukumu la serikali kuweza kusema, kutoa tamko.
Shughuli za Sawa sawa.
Lakini shukuru vyombo vya habari, hasa Azam, kwa sababu haraka tumeona kwamba mmeliingilia hili, kutoa taarifa ya uhakika ya kutoka eneo husika, ili kuweza kuleta imani ile, kutoa wasiwasi kwa wageni wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mulk, mnapeleka kahawa kweli kule sasa? Nani DRC Congo?
Ni Kongo bado.
Congo bado
Bado. Ila we are looking forward to it kwa sababu na Kongo iko katika jumuiya ya watu wa SADC. I think pia we have an opportunity kule.
Ndio.
Kwa hiyo pia tunaangalia how can we go. Na tunashukuru kwamba kuwa na kitu kama hichi like Ebola and the country address this na wizara ina address kitu kama hichi. I think ni kitu ambacho ni kitapita tu, si kwamba ni yes, ni kitu kizito sana, mikakati ipo, yes.
Yeah. Mikakati madhubuti si imeshachukuliwa bwana. Sawa. Tunaendelea zaidi na zaidi hapa studio, ninao ndugu zangu hapa, wao wanatoka maeneo mbalimbali na hasa tukizungumzia maonyesho ya wiki ya nne ya viwanda na hasa kwa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC. Tunaendelea nao na mjadala wetu hapa studio, lakini kutokana na hali ilivyo ya msiba uliotokea Morogoro, moja moja atueleze namna ambavyo ameguswa na Kwa nafasi hii nimpe ruksa hata atoe pole. Tuanze na Bwana Mganga.
Asante jamani.
Karibu sana Rafael.
Asante. Kwanza nitoe pole sana kwa familia waliopoteza ndugu na jamaa katika ajali iliyotokea kule Morogoro. Ni ajali mbaya kwa wote ambao wameshuhudia kwa njia tofauti za mitandao au taarifa za habari, na nitoe pongezi tu kwa jeshi la polisi ambalo limeshughulika katika shughuli nzima za kuokoa majeruhi na kuwaleta mpaka Dar es Salaam na wengine Morogoro, na moyo kama taifa zima lilotoa na michango yao na kuwatolea pole kwa wale waliofiwa na majeruhi wanaoendelea. Tumeona rais ameichukulia serious mpaka kwenda pale hospitali kwenda kuwajulia hali majeruhi. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa taifa na ni somo funzo pia kubwa kwa wale wote ambao bado tuko hai kwamba ajali kama hizo zikitokea tusikimbilie kuchukua mafuta au tuwe haraka kutoa taarifa, kama nadhani jeshi la polisi lilivyosema kwamba tuwe haraka sana kutoa taarifa tu ili waweze kufika katika eneo la tukio kwa haraka zaidi.
Sawa sawa. Asante sana Rafael Maganga, nafikiri kwa taarifa hiyo ya pole. Nafikiri mawazo mengine ya wageni wangu ndo hayo hayo ya kuweza kutoa pole, natosha tu, tuseme inatosha, ili tuweze kuachana na haya ya Morogoro, huku tukiendelea kuwaombea heri ndugu zetu ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na hali kadhalika huko Morogoro. Hapa studio tunazungumzia maonyesho ya wiki ya viwanda kutoka nchi 16 za wanachama wa jumuiya ya SADC, maonyesho ambayo yalifunguliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wakati akifungua alisisitiza kwamba nchi jumuiya wanachama wa maendeleo ya kusini mwa Afrika kufanya biashara kwa pamoja badala ya kukiri kununua bidhaa nje ya nchi hizo. Vilevile amezitaka nchi hizo kuhakikisha zinaondoa vikwazo vyote vinavyochangia kurudisha nyuma maendeleo ya sekta ya viwanda ndani na jumuiya. Huyo ni Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati akifungua mkutano maonyesho ya wiki ya viwanda kwa nchi 16 wanachama wa SADC. Na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein naye wakati anafunga maonyesho hayo ya 4 ya wiki ya viwanda jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC amesema kwamba tunaweza kuongeza masoko na ajira kwa kupenda vya kwetu ambavyo vinazalishwa kwenye nchi za jumuiya yetu. Na ukweli ni chako ni chako tu, cha mwenzio sio chako. Rais Dr. Ali Mohamed Shein alihitimisha maonyesho hayo kwa kusema maneno hayo kwamba chako ni chako tu, cha mwenzio sio chako. Katika kuzungumzia basi maonyesho hayo yalikuwaje na yaliendaje na yalitoa fursa gani kwa washiriki? Kama nilivyokutambulisha awali, ninaye Rafael Maganga kutoka Baraza la Biashara Afrika Mashariki. Vile vile ninaye Mulka Hamza, yeye anatoka moja ya kiwanda ambacho kinazalisha kofi, alishiriki katika maonyesho hayo. Ninaye Ernest Mwamaja, yeye ni mkurugenzi wa masoko kutoka Bodi ya Utalii. Tunaendelea zaidi na zaidi. Bwana Rafael, kwa namna gani maonyesho haya yaliweza kutoa fursa kwa wafanyabiashara wa ndani
Ndio. Asante.
au wafanyabiashara wa jumuiya hii ya nchi za SADC?
Asante sana. Kwanza ningepongeza juhudi zilizowekwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, maana nadhani hawakutarajia mwamko wa Tanzania kwamba wangetujitokeza kiasi kile kushiriki kwenye maonyesho haya.
Viwanda na biashara, ndio.
Kwenye statistics walizotoa wanasema kuwa kuna washiriki zaidi ya 3,000 na ambao waliregister na kuja kushiriki kwenye maonyesho. Na kati ya hao 3,000 kama 1,700 walikuwa ni Watanzania ambao walikuja kuonesha bidhaa zao ambazo wanatengeneza Tanzania au services wanazo Huduma wanazozitoa. Mmojawapo ni Amir Hamza hapa. Na fursa ambazo zilijitokeza kwa wengi, naona ambao tumesikia tumejumuika nao kwenye midahalo mbalimbali, ni kwamba waliweza kukutana na wadau husika kwenye sekta wanazohitaji. Kwa mfano unakuta labda kuna watu wa Afrika Kusini wanakuja, wanatafuta kahawa, wanatafuta chai au wanataka kutalii Tanzania. Kuna wadau wa kitalii walikuwa wako pale wenye mabanda yao, wanaonesha mbuga zetu za Ngorongoro, mbuga za nani Selous Reserve. Kwa hiyo walikuwa wanapata direct, wanabadilishana contact pale, wanapanga mikakati mbeleni kwamba mimi nikirudi kipindi fulani naweza ningependa kutembelea eneo fulani, au mimi ningependa sample ya product yako niipeleke kwetu tuone kama standard ime meet standard, tuanze kuagiza kutoka kwenu.
Sawa. Imemiti sana. Sawa sawa.
Unaona, kama unavyosema Rais Shein alisema penda vya kwenu. Kwa hiyo sasa hivi ni jinsi gani sisi, yani mwamko kwa kweli nadhani kama waliokuwa watu waliofika pale ulikuwa mkubwa sana.
Ulikuwa mkubwa.
Yani hata kucontrol ule umati wa watu, booth zenyewe zilikuwa chache, maana kwanza walikuwa wafanye pale JNICC peke yake, lakini pakaonekana padogo, Karimjee wakaenda mpaka Gymkhana.
Kaenda Karimjee pale. Gymkhana pale, viwanja vya Gymkhana.
Unaona huo wote kwa sababu sasa hivi Watanzania wanaamini kwamba sio kila kitu lazima ufanyiwe. Serikali itakuwekea fursa tu, wewe ni jinsi gani wewe utaamka kwenda kufuatilia zile fursa.
Ndio.
Na uzuri walirahisisha pia kwa biashara nyingi, maana hata zile nani zilikuwa ni bure. Walikuwa wanaenda tu wana register, wanapata mabanda yale bure.
Sawa sawa.
Unaona, sasa wengi walikuja kwa nani mpaka ikabidi waongeze maeneo. Kwa hiyo hizo ndo fursa zinaona ambazo zilijitokeza kuji market sana sana kwa kampuni za Kitanzania.
Sawa sawa. Mulk, uliweza kutumia fursa ile kuonesha bidhaa zako za kampuni yako na kuhakikisha kwamba zinavutia nchi hizi nyingine za jumuiya wanachama SADC.
Kwa kweli ilikuwa ni fursa, tunasema fursa adhimu na fursa kubwa sana, na tunashukuru tuli utilize every single opportunity ambayo tuliipata pale.
Sawa sawa.
Na tunashukuru Wizara ya Viwanda, tunashukuru Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Kilimo ilikuwepo kutusupport, TPSF. Hata sisi ambao sisi tuko chini yao EPZA walikuwepo pale kutusupport. Tulipata support kubwa, yani kwamba like kujua product ya Tanzania na in terms of quality nini, walikuwa ndio wanakuwa assured kwamba jamani, hizi bidhaa zinatoka Tanzania, ubora wake ni hivi, wanaangalia kama standards TBS walikuwepo pale, kwamba walikuwepo kila idara ambayo muhimu ilikuwa inahitajika kuwepo pale kwa ajili ya kuhakikishia ile consistency za products za Tanzania zilikuwepo.
Ndio, ndio.
Tunashukuru. Tumepata kujimarket na pia tumepata yani fursa kubwa kwamba like sasa tumeanza kupeleka samples na wapi, tuko tuna targets.
Kwani mlikuwa mnakumbana na vikwazo? Kulikuwa kuna vikwazo?
Unajua sisi kama kampuni ilianza, kuna kampuni yetu Tanzu ilianza 1994, Amir Hamza ambayo iko Bukoba. Ile inashughulika na kutengeneza kahawa, instant coffee. Sasa sisi capacity yetu ni 6,000 tons per mwaka, ambayo ni sawa sana ukifanya mara tatu ya unapata ni green beans mara mbili ni tani karibia 36,000 ya coffee, ambao Tanzania sisi tuna capacity ya kuproduce 50,000 tons kwa mwaka. Kwa hiyo sisi tuna consume, yani consumption yetu ni kama 50% ya kahawa inayotoka mkoani Kagera. So tumejaribu kulikuwa tuna export European countries na kwa Afrika ilikuwa ni kama nchi 4. Kwa hiyo katika hivi tuna nchi 15 tena zingine ambazo tuna opportunity nazo. Inamaanisha nchi ambazo zilikuwepo katika ukanda wa SADC.
Yeah.
Kwa sisi hapa yani it's a very huge yani opportunity kwetu kwamba tunaangalia masoko kwamba sasa hivi tusiangalie kama Mheshimiwa Rais wakati wa ufunguzi alisema kwamba Watanzania yani Waafrika tunachukua raw materials tunazi export nje, wanazi process wanatuletea.
Kahawa inatoka nchi nyingine ya Ulaya, alafu mnaletewa.
Yes, like sasa hivi we need to add value ya kahawa yetu within Africa.
Wanaletea.
Mazao yetu wenyewe tuzalishe wenyewe, tuyaongezee thamani wenyewe.
Yes, ni kweli, kwa sababu ukiangalia kama nje kilo moja ya kahawa no, I mean kikombe kimoja cha kahawa kinauzwa $2, ambayo kwa kilo moja yeye anapata vikombe 100.
$200, lakini sisi hapa tunauza kahawa yetu ikienda kule raw materials tunauza kwa less than $2. Umeona? Kwa hiyo anayepigika ni mkulima. Yani, so we need to add value hapa within Africa.
Sasa ili kumwezesha mkulima zaidi.
Tuangalie, yes, tuangalie sana masoko yetu ya Afrika, then tutaangalia pembeni, lakini we have an opportunity here in Africa.
Tarudi kwako Mulku kuzungumzia bado uwezo wa fursa ndio zimetokea, lakini uwezo wetu sisi wa kuzalisha kulingana na soko upo.
Ndiyo.
Tarudi kwako uweze kutufafanulia zaidi.
Sawa.
Tumuulize mwenzetu Ernest na asikae kimya sana. Vipi bodi ya utalii mlishiriki maonyesho haya?
Ni kweli Bwana Jamal, niungane na wenzangu Rafael na Mulk kwamba tukio hili ni adhimu kwa kweli.
Sawa. Tangu miaka 16 iliyopita.
Utakumbuka 16 2003 mpaka leo, ilikuwa wakati ule chini ya uongozi Mheshimiwa Mkapa.
2003. Ndio.
Sasa tumepata bahati tena. Lakini kwa kweli tunashukuru kwa viongozi wa hizi wizara husika, viwanda pamoja na mambo ya nje. Walikuwa pale kila siku, kwa maana mawaziri, kwa maana makatibu wakuu, maafisa wa juu. Na sisi bodi ya utalii kazi yetu ilikuwa ni kutangaza utalii. Tunafahamu kwamba eneo hili la SADC ni utalii mkubwa. Fursa ipo pale kwa sababu takriban watu zaidi ya milioni 300 wanatoka ukanda huu.
Sawa sawa.
Sasa si soko dogo, ni soko kubwa sana, soko kubwa sana.
Soko kubwa hilo, watu milioni.
Na tukasema kwa mwaka huu kwa kuwa kitakwimu bado soko hili halijachangamka sana. Ukiacha hii nchi ya South Africa ambao wanakuja takriban watu 50,000 kwa mwaka. Kipato chao ni kizuri na wana kacha hili la kutembea. Sasa hatuoni kwa nini tusitoke kwa asilimia 12, 13 tulionayo sasa hata kufikia asilimia 20 ya watalii wote tunaopata kwa mwaka. Utakumbuka kwa mwaka tunapata watalii kutoka nchi za nje milioni 1.5 kwa takwimu za mwaka jana. Tunashukuru kwamba viongozi wa serikali mbalimbali walizidi kutupa maoni mbalimbali juu ya tufanyeje. Na ukifika katika ile jumba la maonyesho ambapo maonyesho ya 4 yalifanyika haya, utashuhudia mwenyewe. Ni kwamba
Limepambwa na vivutio mbalimbali, picha.
vivutio mbalimbali. Lakini hatukuanzia hapo, tulianzia uwanja wa ndege, ndani ya uwanja, nje ya uwanja, barabara yote ya Nyerere mpaka kufika mpaka mahotelini na maeneo mengine, kwa kutambua tu umuhimu wake.
Sawa sawa.
Viongozi waliokuja ni wakubwa, wakuu wa nchi pamoja na mawaziri na makatibu wakuu. Wao ndio watunga sera, wao ndio wanasikika kirahisi. Tukasema hawa tuwakamate, tuhakikishe wanajua nini Tanzania kinapatikana. Na huu rais uliopo wakuja. Unajua, yes, wameshafika basi, wako mikononi mwetu, basi tuwape information za kutosha.
Hapo hapo mtumie opportunity. Au wameshafika hapo kuna. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa wafanyabiashara baada ya kumaliza shughuli zao hizi mliwakamata na kupeleka kwenye maeneo yenye fursa,
Jamal, tumejipanga?
au mliwaacha tu pale waangalie mabango basi?
Hapana. Tuna namna mbalimbali. Kwanza tunampa taarifa. Tunashukuru tulipata banda pale kubwa kwa maana maliasili na utalii, na tulikuja taasisi zote zinazoshughulika na utalii. Ndani ya maliasili na utalii kuna uhifadhi, kuna utangazaji. Lakini wale wahifadhi wana component ya utangazaji. TANAPA wanahusika na hifadhi hizi za taifa, kuna watu Ngorongoro, Rafael amewataja, wao wanahusika na eneo la Ngorongoro, lakini kuna watu wanashughulika na wanyamapori kwa maana utalii wa uwindaji na huwa picha, wanaitwa TAWA au shirika la hifadhi za wanyamapori. Lakini tunatoa misitu. Bwana Jamal, siku hizi misitu hii ni utalii mtupu. Magamba ukienda huko Amani, wapi, vipepeo, ni viumbe ambao havipatikani sehemu nyingine.
Sasa.
Ya, kwa hiyo tulikuwa na wenzetu wanaotunza mali kale. Antiquities hawa pamoja na watu wa makumbusho. Lakini tulialika na wadau wengine. Tulikuwa na watu wa shirika la ndege la taifa, ATC.
ATC.
Tukasema hawa nao sasa wanakufikaje watalii, lazima ATC wawepo. Na watu wa utalii wa bahari, wenzetu wa Marine Parks. Kwa hiyo tuliwapa taarifa hiyo moja. Lakini pili, tuliungana na wafanya biashara wa sekta ya utalii au tour operators. Tukasema watengeneze vifurushi vya safari au packages, na tukapata bahati tukaweka katika website ya site ya SADC. Kwa hiyo wageni wanapofika katika website ile wanapata hiyo.
Lakini vile vile tumepanga safari za kuwatembeza. Hii ni courtesy au ni ukarimu tu wa Tanzania. Kwa hiyo tarehe 15 wameshajiandikisha, tumepata watu zaidi ya 250.
Wote wanakwenda.
Wote watakwenda.
Hawalipii chochote, yani wana nani tu?
Hawalipii chochote. Tunakwenda kuwaonyesha.
Kuwaonyesha tu.
Kwa hiyo maeneo yote ya Dar es Salaam tunapeleka Bagamoyo na Zanzibar. Kwa hiyo tunafikiri wakitoka hapo kwa kweli watapeleka salamu.
Watapeleka sala. Bwana Rafael, unafikiri baada ya maonyesho yale kuna mikakati ambayo mmejiwekea na wamiliki wa viwanda kutoka nchi za jumuiya hii katika nchi nyingine, ili kwa namna gani mnaweza mkashirikiana kuzalisha ama kufanya joint venture zile namna ya kufanya biashara?
Ndio.
Kuna mikakati ambayo mliweza kukaa na kuja nayo?
Ndio kabisa. Baada ya kikao, nadhani wakati wa kufunga kikao siku ya mwisho, mapendekezo yaliwekwa na SADC Business Council. Na kati ya mapendekezo ni jinsi gani wanaweza kuongeza uboreshaji wa viwanda katika kanda ya SADC. Na waliweka vipaumbele kwenye mambo baadhi, kwamba kwenye kilimo, kwenye vifaa tiba pharmaceutical, vifaa tiba. Sasa hivi tunaona kwa mfano sisi MSD ndio imepata tenda ya kusupply SADC nzima, ambayo ni opportunity kubwa kwenye uzalishaji wa vifaa tiba vya Tanzania, madawa, na ni opportunity ambayo tunaona tukiendelea mbeleni kwamba itanufaisha wengi.
Kubwa.
Tukiangalia kwenye viwanda, tunaangalia, tumeongea kuhusu kuuza bidhaa, kuuziana bidhaa. Umesema Dr. Sheni anasema chako ni chako.
Cha mwenzio ni cha kwake.
Unaona, cha mwenzio si cha kwake. Sasa ni jinsi gani sisi kama, na ndio maana ukiona sasa serikali ya sasa hivi ya awamu ya 5 inasisitiza kwenye viwanda, maana inajua kabisa kwamba tukishaweka viwanda madhubuti, tukiwa competitive tunaweza tukashindana. Unajua sasa hivi tuna sawa Afrika Kusini na viwanda na labda inaweza ikaproduce vitu vyao kwa bei nafuu kutuliko sisi. Na ndio maana sasa hivi serikali inaingia kwenye development project kubwa, kwa mfano kupunguza gharama za umeme. Ndio maana unaona wanaweka ile Stiegler's Gorge kule, gharama ya usafirishaji zipungue, ili kampuni ikiwa Morogoro, ikiwa Tabora, ikiwa Bukoba, inaweza ikaleta bidhaa zake kwa uharaka zaidi, tukaweza kushindana kwenye hili soko la SADC. Na ndio maana sasa hivi sisi kama sekta binafsi tuna push sana viwanda vyetu vijitokeze kwa wingi zaidi. Yaani kama wanakwama sehemu, kuna vikwazo vipo kwenye biashara, hivyo ndo tujaribu jinsi gani ya kuvitatua kwa haraka zaidi ili bidhaa zetu zitoke kwa haraka. Maana tunaona kwa mfano SADC kama SADC kuuziana biashara ni chini ya 20%, ambao ukiangalia Euro market, nani European Union ni zaidi ya 60%. Kwa hiyo sisi bado opportunity kubwa ya kuuziana hata Afrika Mashariki tu, hata ukiangalia kwa Afrika Mashariki, kanda ya Afrika Mashariki bado opportunity ni kubwa. Na Tanzania tuna bahati, tuna SADC upande mmoja na tuna Afrika Mashariki upande mwingine.
Tuna East Africa, East Africa Community.
Ukiona SADC watu milioni 350, ukiangalia Afrika Mashariki almost watu 200. Kwa hiyo opportunity kwetu ni kubwa sana kwenye uzalishaji wa viwanda. Na hiyo ndio mikakati sana sana tunaweka kwamba tutoe vikwazo vya kufanya biashara kati yetu.
Tutoe katika hizi jumuiya.
Tukishatoa vikwazo tu vya kisiasa, viwe vya kisiasa, viwe vya mipakani pale, viwe yani vya kuboresha bidhaa, vyote hivyo tujaribu jinsi gani ya kuvipunguza.
Sawa sawa. Mulka alikuwa tunazungumzia uwezo sasa na ubora ili wa kuweza kushindana, kwa sababu vitu hivyo na wenzetu katika hizi nchi za jumuiya wanazalisha.
Okay.
Uwezo wetu ukoje?
Tuna uwezo mkubwa. I think ni tuseme kwamba we did not have ile opportunity the right time, lakini kama mheshimiwa anavyosema fursa ipo sasa hivi na uwezo sasa ndo muda wa kuonesha uwezo wetu, kama mheshimiwa anavyosema kwamba sasa hapa kazi tu, like sasa hivi we need to put that into action.
Sasa fursa ipo, na hasa fursa ya masoko.
Ndo tunasema uwezo unao, nia tunayo na sababu tunayo, so uwezo upo.
Na raha yake aone matajiri wengi.
Yani
Bilioni.
Ndio maana anatengeneza fursa
ni kweli, ni kweli. Hata mheshimiwa alipita sisi kwenye banda letu and he was very positive about us na kutuambia jamani, kazaneni and go on, and yani ni yeye mwenyewe ukiona kwamba unajua sisi tuko katika zile five strategic crops, yale mazao ya kimkakati matano, pia sisi tupo.
ya kimkakati.
I think mheshimiwa ile kusema Tanzania viwanda alafu kuna strategic crops na nini, sisi kuwa katika huu ukanda wote naona Tuna nani zaidi, tunatakiwa tuwe tuna ari zaidi ya kusaidia. What we need to do ni sisi wakati wa SADC tunashukuru kuna changamoto ambazo tulikuwepo nazo. Tulikuwa tukiingia katika zile sessions tunaziaddress na zile changamoto wanatuambia tunazitatua. Kwa hiyo with that it's an opportunity, yani with SADC everything is an opportunity, na tulipata fursa ya kuutilize vizuri. Na sisi what we expect ni after here tunategemea kuiona Tanzania iko mbele zaidi.
Mbele zaidi. Asante sana. Bwana Ernest, wapi tunakwama sisi katika kutangaza utalii wetu na kuvutia watalii wengi?
Ndio.
Unajua tuna vivutio vingi. Amazing, yani mara nyingine unahisi ndio hivyo wapi, lakini tunakwama.
Labda nianze hili aliyoishia hapa dada Mulk, la ubora.
Ndiye.
Tanzania kwa upande wa utalii tunasema tuna wapinzani wachache. Tuna wapinzani wachache sana.
Hiyo ni kweli kabisa. Lakini tunakwama wapi sasa?
Umezungumza kuhusu Tanzania is amazing. Tulifanya tafiti mwaka jana ili tubadilishe ile kauli mbiu. Tulikuwa na kauli mbiu tunasema the land au ni nchi ya Kilimanjaro, Serengeti na Zanzibar. Mwaka jana tukawasikiliza wageni. Unapokuja nchini ukiondoka mtu akikuuliza ongea neno moja tu jinsi ya experience yako ya Tanzania. Wakaja hatutasahau. Kwa maana Kiingereza is unforgettable. Kwa hiyo kauli mbiu yetu sasa ndio hiyo Tanzania unforgettable. Ndio tunaipush. Lakini ni kweli na si tu kwamba ni utafiti kwamba hatuna wapinzani wengi. Sasa niseme tu kwamba utangazaji inabidi uwe na mkakati na kila soko inaenda na mkakati wake. SADC ni soko pekee, tofauti na masoko mengine. Tunauza Afrika Kaskazini, lakini tunauza hasa Ulaya na Marekani. SADC nao wana vivutio kama vya kwetu. Simba yule yule, twiga yule pale. Sasa tunafanyaje?
Lakini ndio wana vivutio kama vya kwetu, lakini Tanzania is amazing.
Ndio tunafanyaje?
Bado tuko
Sasa ndio tukasema kwamba tukalisoma ile soko, tukasema watakapokuja waone kwamba Tanzania ni zaidi ya kwa wanakotoka. Tuna vivutio ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine.
kabisa.
Tuna historia ya chimbuko la binadamu, huwezi kulipata sehemu nyingine. Liko Ngorongoro, mwaka huu tuliadhimisha ile miaka 60.
Mfanya maadhimisho yale.
Tuna mbuga hizi ziko ndani ya maji. Ukienda Mwanza, ukienda wapi Rubondo, Sanane na huko haviko sehemu nyingine. Sasa mtu atajiuliza, huyu simba alifikaje kule? Aliogelea kuvuka. Kwa hiyo tuna mambo mengi, tuna hifadhi za maua tu. Hizi botanical gardens ukienda Kitulo mwaka mzima na unapita huku na farasi na nini. Ni nchi ambazo kwa kweli ni chache sana utakuta mambo kama haya. Mlima Kilimanjaro obviously si tu nani, lakini swala la kidunia huwezi kulifika.
Uko pale, uko pale.
Lakini tumesema kwamba wanapokuja tuwaambie haya ambayo kwao hawana. Hilo moja. Lakini pili, amezungumzia swala la ubora. Tumekuwa na mazungumzo na wenzetu watoa huduma. Ni kweli unaweza kuwa na vitu vizuri zaidi, lakini akifika kwenye huduma basi sasa ndio hivi. Kwa hiyo sekta binafsi imejipanga na tunakuwa na mazungumzo nao na kweli kwa swala la huduma wako mbali. Na pale ambapo kuna legalega idara yetu ya utalii inakwenda na kufanya inspections.
Mna
Kuna inspections za kila mwaka. Hizi hoteli nyingi tumezipa hadhi. Huduma zisipofikia kiwango tunakushusha ile hadhi. Kwa hiyo hiyo inawapa changamoto ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Sasa kukwama wapi? Hakuna. Tuone kwamba tumekwama kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba utalii unapanda kila mwaka. Mwaka jana ukilinganisha mwaka juzi ulipanda kwa 20%. Changamoto iliyopo ni kwamba target tuliopewa toka mwaka 2015 ni kwamba tufikie watalii milioni 2 kwa mwaka. Milioni 1,500,000 mwaka jana, milioni 2 mwakani. Tuna gap hapo kama ya 30%. Sasa kwa mkutano huu na watu wengi walivyokuja na tulivyojipanga, tunafikiri hiyo 30% tutaifika. Kwa hiyo tutaifika. Tulicover gap ya 20% mwaka jana, tunaongeza tu 10% pale tupate 30% ili tuweze kufikia lengo tulilopewa la watalii milioni 2 kufika mwisho mwaka 2020.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema Pamoja na juhudi hizi ambazo tunategemea kuzifanya wakati huu kwenye mkutano huu mkubwa, lakini bajeti ni moja ya jambo ambalo linakwaza. Ndio hiyo changamoto katika kuhakikisha basi tunaitangaza vyema utalii wetu. Ni kweli
Swala la bajeti linazungumzwa sana na huwa watu wanajilinganisha. Tanzania sisi bajeti yetu na majirani Kenya au South Africa of course wako juu zaidi, ya kwetu iko chini. Sasa tunafanyaje? Ilikuwa ni uamuzi wa busara aliyofanya Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Utalii Dr. Hamisi Kigongo la kwamba TTB ndio yenye dhamana kuu ya kutangaza utalii, lakini TTB haina vyanzo kama mashirika mengine.
vya mapato.
Kwa hiyo akavuruga ile mipaka iliyokuwepo kwamba wewe Ngorongoro unatangaza hivi, wewe TANAPA unatangaza hivi. Sasa wote tutangaze kwa pamoja, na ndio maana hilo swala la kwamba fedha hakuna ulisiki tena. Kwa hiyo utalii sasa uko kisekta. Wenzetu wa Ngorongoro, TANAPA, wa TFS kama nilivyosema, TAWA na wengine, zile bajeti zetu tuziweke sehemu moja, itaongeza tija zaidi. Na hilo limethibitika kwa maana tumeanza kwenda masoko ambayo tulikuwa tuendi. Jamal, utashuhudia kwamba karibuni hapa kwa kweli tumeibua masoko hasa ya China. China na umbali wake na soko lilivyo ngumu kuingia, lakini tumeingia.
Mlifikia.
Tumeibua soko hili la Mashariki ya Kati ikiwemo Israel na nini. Watalii sasa wanakuja kwa madege ya kila wiki makubwa kabisa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa maono ya Mheshimiwa Waziri tumeweza kulifanya hivyo. Na katika utangazaji kwanza lazima uwe na zao. Sasa kuna mazao nayo, baadhi ya mazao yalikuwa kidogo yanalegalega, hasa haya mazao ya mambo kale haya, hizi antiquity sites. Uamuzi ule wa Mheshimiwa Waziri akasema hapana, hivi vituo vya mali kale hivi ambavyo havijiendeshi kwa sababu ya kukosa bajeti navyo vichukuliwe na mashirika haya makubwa ya wenzetu wa TANAPA na Ngorongoro.
Ndio.
Kwa hiyo tunako katika hiyo process hiyo ya kwamba vile vituo ambavyo vina thamani kubwa sana kihistoria, lakini kwa sababu ya bajeti ndogo unakuta havikui, havifahamiki, havifikiki.
Sawa.
Ndani ya miaka miwili hii utaona mageuzi makubwa sana. Kwa nafikiri tuko katika direction nzuri zaidi kwa kuwa tuna uongozi thabiti.
Sawa. Bwana Rafael Maganga, kuna watu wa uchumi na watu wa biashara wanasema kuna kitu fulani kinaitwa comparative advantage, kwamba unaona kwako kitu gani unachoweza kuzalisha kwa gharama ndogo ukilinganisha na mwenzako ambaye akizalisha kwake itakuwa ni gharama kubwa. Mnafikiri mlifika makubaliano ya mwafaka kwamba sasa jamani, tufikie sisi tuzalishe kiasi hiki cha bidhaa ambazo tunaona sisi tunatumia gharama ndogo kutokana na raw material, teknolojia iliyopo kwetu, kisha tuwauzie na nyinyi mzalishe bidhaa fulani. Mlifikia hatua hiyo?
Kwa sasa hivi bado, lakini labda nikuelezea ni kwamba huu mwaka mzima, maana mwenyekiti atakuwa ni rais wetu. Kwa hiyo kutakuwa na vikao zaidi ya 50 ambao vya SADC ambao vitafanyika hapa Tanzania, ambao tunaita consultative meetings, ambazo vitafanyika kwenye ministerial level na pia makatibu wakuu.
Sawa sawa.
Sasa kwenye hivyo vikao ndio baadhi ya hizo comparative advantages zitaweza kuwa addressed zaidi, kwamba sasa labda wewe South Africa wewe ni bora kwa magari, focus kwenye magari ya kuleta kwetu huku, sisi huku tunazalisha labda agricultural product, mahindi, kahawa, chai, nini, tutakuwa tunapeleka kwenye masoko ya karibuni. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ambayo yataendelea kwa muda, sio kitu ambacho tutakubaliana tu kwa sasa hivi.
Ndio, ndio.
Ni hizo discussions zitaendelea kwa muda mrefu. Kwenye tourism pia hivyo hivyo, kama ninavyosema, tuna vivutio ambavyo vinaweza vikafanana kidogo, ambavyo na jinsi gani tunaweza tukasema sawa, labda sisi wageni ambao wanataka kitu fulani watakuwa wanakuja kupitia Tanzania, lazima waje waangalie pale Rubondo wanasema wanapaita Selous, Ngorongoro, Kilimanjaro, tunavyo hivi, labda kule hamna, unaona. Kwa hiyo nadhani hayo yote yatakuwa baadhi ya mazungumzo hivi vikao hivi vyote 50 ambavyo vitakuja vitafanyika, na vitafanyika sehemu tofauti.
Sawa.
Vitafanyika Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, mpaka hata Bukoba.
Lakini vitafanyika hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo na uzuri wamevigawagawa kwenye kanda tofauti tofauti. Pia.
Kadri ya vikao vitakavyokuwa vinaenda, fursa zitakuwa zinajionyesha kwenye kanda zile.
Katika maeneo sasa ndo fursa hiyo ya sisi ya kuwa mwenyekiti.
Ndio fursa hizo ambazo ndo tunaziongelea. Kwa hiyo ndio hivyo, na sisi Tanzania tunauza, tutakuwa tunaendelea kuuza vitu ambavyo tunavyo, tunaenda kuwaonyesha kwamba sasa hivi tuna mafuta alizeti, sasa hivi tuna hivi ambavyo tunaweza tukaproduce hapa kwa bei nafuu zaidi kuliko nyinyi ambavyo mnaweza mkaproduce kule.
Sawa sawa. Mulka, sasa ni fursa umesema hasa kwenu. Mwandaa vipi wakulima sasa na wao kujikita zaidi kuzalisha kahawa ili nyie sasa muweze kununua kahawa yenye ubora?
Tanzania kwa in terms ya wakulima ambao wanalima kahawa kwa statistics wako kama 450,000 au 500,000 hivi. Sasa na sisi hapa focus yetu ni kuongeza thamani kwa wakulima ili mkulima asipigike.
Sawa.
So kupitia bodi ya kahawa, Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Kilimo, wao wameshakaa wamejipanga kwamba like wao watasimamia wale wakulima jinsi the way kuanzia, yani inaanza at the earliest level, kuanzia siku kupanda mbegu mpaka kukuza, kuangalia.
Ya kilimo.
Unajua kwa Tanzania kwa miaka hii iliyopita wakulima wengi wa kahawa wameona kwamba kahawa tena sio nani, wamegeuza kwamba ni viwanja sasa hivi wameuza mashamba ya kahawa.
Kahawa walikuwa wanalipa mkono bwana, unaona zao ambalo walilipi.
Yes. Yes, ni watu wengi wanageuza kama Burka kule Arusha sasa wanafanya ni viwanja wanauzia watu kufanya eneo makazi. But I think for yani right now current situation ambayo tuliokuwepo, watarudi sasa hivi wakulima. Watarudi na ile kufanya, na kwa sababu kila wizara ya viwanda, wizara ya nani ya kilimo na bodi ya kahawa ambao sisi tupo wana emphasize sasa hivi na wanafanya strategy things, yani kwamba hata mtu akinywa kahawa yetu mfano yuko Ulaya anaweza kutrace ile traceability kwamba this kahawa is from Tanzania kutumia mfumo wa blockchain. Kwa kuna mikakati ambayo hata kabla ya SADC tayari walikuwa wameshaanza kuimplement. With this SADC I think kutakuwa kuna flow this year ambao mwaka mzima ambao sisi tutaichair SADC in Tanzania, yani ni kuchangamkia fursa iliyokuwepo, and I think kwa sababu walishaweka mikakati ambayo ni mikakati endelevu, like right now people will see opportunities and we will increase in production, tuta increase hata kipato cha taifa kitakuwa kikubwa. Hata wale wakulima wadogo wadogo sasa hivi naona wanaanza kutabasamu, wanajua mashavu yanakuja.
Unajua kuna mtu kila kitu fulani au hata akinywa kitu fulani asema hii inapatikana wapi bwana? Tunataka tufikie ubora huo bwana. Kwamba anakunywa kahawa ambayo imezalishwa Tanzania, anauliza hii kumbe inazalishwa Tanzania.
Yes.
Tunaomba ije zaidi na zaidi na zaidi. Tunataka ifikie huko.
Kaka Jamal, no, labda nikuambie kitu, fahari ya Tanzania sisi kwenye uniqueness. Yani we are so unique in terms of kila kitu. Angalia in terms ya kahawa yetu. Wana Brazil wana nani lima kahawa, wapi wanalima kahawa, but taste kahawa ya Tanzania, taste korosho ya Tanzania. Taste
Katika hizi nchi za SADC mnauza kwa nchi ngapi?
Katika nchi za SADC ndo sasa hivi opportunity, maanake sisi we are sana in the East African community ambao ndo tulikuwa tuna masoko. With SADC sisi tunaangalia sana macho yetu kwa South Africa kwa sababu pale ndo sisi tuna potential kubwa. Wa South Africa wana consume a lot of coffee na coffee yao inakuwa imported. What if akichukua kwamba from Tanzania, we just need ile SADC market sisi tuki supply pale sisi inatosha, we don't even need to focus on the European market. Kwa hiyo sisi focus yetu tunaangalia zile nchi ambazo sisi we have the potential to do that. Yani we need to add value in Africa, sio tusende tuka add value nje kama nakwambia ile.
Sawa sawa. Tunaongeza thamani hapa hapa.
Ndio tunapongeza thamani.
Tukisafirisha nje tunasafirisha bidhaa iliyokamilika.
Ndio, yani in terms of uniqueness mi nasema Tanzania namba moja, hata kwenye mbuga za wanyama. Angalia, it's unique, everything here ni unique. Naomba ni kitu gani ambacho Tanzania hatuna?
We have everything.
Ndio sisi tunasema uwezo tunao, umesikia?
Tuna kila kitu.
Pia nia tunayo and everything that we, yani we have ni sisi sasa kuchangamkia fursa, kila mtu, hata wale wajasiriamali wadogo wadogo, kama mfano wanatengeneza tuseme kahawa, nini tuseme maharage, wanalima maharage, wajiunge kwa pamoja, watumie fursa, wasiseme mimi sijui kitu gani, watengeneze kitu with standards, alafu wanyanyuke waone kama sasa hivi so ile Tanzania tena ya kulala, yani kila mtu ameamka, kila mtu ni mchaka mchaka.
Ndio. Kama kuna shida tena. Changamka. Bwana Ernest, watu wa Kenya sijui wanatushinda wapi hata Kenya na hata Afrika Kusini.
Ndio bwana.
Sijui wanatushinda wapi katika kuhakikisha wanavutia watalii wengi. Na hata kuna kipindi fulani maneno maneno, oh, mlima huko Kenya, unaona. Sasa nyie bodi ya utalii mmekuja na mikakati gani basi hivi sasa, tofauti na hii fursa iliyopatikana ya kupata ugeni mkubwa, kwa namna gani mna mikakati madhubuti ya kuhakikisha sekta ya utalii na tunapata wageni na tunapata mapato mengi zaidi ya kuendeleza uchumi wetu?
Ni kweli. Bwana Jamal, umenikumbusha hili la hizi hadithi mlima uko wapi na nini. Naona zinapungua sasa kwa kuwa tumefanya juhudi kubwa sana.
Zinapungua. Juhudi mmefanya juhudi kubwa sana.
Lakini hata hivyo ilikuwa ni angalizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulipata bahati wakati wa wiki ile alikuja kututembelea. Kwa hiyo kati ya mambo aliyoagiza, moja ilikuwa ni hili la kuhakikisha kwamba tunawaambia yale mambo ambayo ni kwetu unique.
Sawa.
Lakini ya pili ni kwamba lazima tuwapeleke wakaonje, na ndio hii safari ambayo tumeipanga tarehe 15. Lakini alisema wazi kwamba tuwaambie kuna vitu hivi bwana, hivi ni mali ya Tanzania. Alitaja chimbuko lile la binadamu wa zamani pale Ngorongoro, lakini hili la mlima Kilimanjaro.
La binadamu.
Akasema hata ATC kwa sababu tuko nao jirani pale, wanapofanya safari zao basi wakipita maeneo yale, moja kati ya vitu wanavyowaambia abiria, angalia kulia utaona mlima Kilimanjaro na latitudes zake ziko hivi. Kwa hiyo kila mdau ana role pale ya kuplay. Lakini umeuliza kuhusu mikakati. Kwa kweli tuna mikakati mingi ya kutangaza. Kama nilivyosema, tumegawa masoko katika tunasema makundi mbalimbali. Kwa sasa tuna aim masoko ambayo yanatija zaidi. Wakati huo tunaendelea kutunza yale masoko ya kawaida. Nimezungumzia kuhusu China. China hili ni soko letu la kimkakati. Mwaka jana walipeleka zaidi ya watu milioni 130 nchi za nje. Sasa una kamataji soko la China, moja ni kwenda moja kwa moja na kutumia mbinu zao za utangazaji. China hakuna Google, China hakuna nini. Kwa hiyo kuna mitandao yao lazima uingie, lazima uitumie. Tumeteua mawakala wa kusaidia kutangaza kule. China ni kama continent, ni kubwa sana. Na kila province ile ina tabia tofauti za watu kwa kipato, kwa culture ya kutembea. Lakini tunatumia mabalozi. Mabalozi wao sasa ndio wako kule. Wanakutana hao mawakala, wanakutana na wananchi, na ni sehemu ambazo zinafikika kirahisi.
Sawa sawa.
Na hili limekuja muda mwafaka. Utakumbuka wizara yetu ya mambo ya nje wana hii diplomasia ya uchumi. Ni falsafa ambayo sasa ndio wanaikimbiza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wameitikia vizuri sana. Mabalozi wetu wa China, mabalozi wote wanapokuja kwanza tunawaalika, wanakuja tunatembea. Utakumbuka kuna siku ya mabalozi kupanda mlima Kilimanjaro na hivi. Kwa hiyo tuwape ile ari na kuwapa vifaa na mbinu za kwenda kusaidia kutangaza.
Sawa sawa sawa.
Tumepata mwitikio mkubwa, kwa mfano hamu ya kuja kuwekeza kutoka hasa China. Tulikuja na wawekezaji walikwenda Karatu wanataka kuwekeza, kwa mfano hoteli ya vyumba kama 300, nyota 5, hizi golf courses wanajenga golf courses kama mbili ambazo mashindano haya kimataifa yatafanyika, akina Tiger Woods watakuja kucheza huko na nini.
Wanataka kujenga kule.
Kwa hiyo unakuta ni mambo ambayo zamani huwezi kuyafikiria kwamba Tanzania inaweza kuyapata.
Sasa hivi anakuja.
Yanakuja kweli.
Sasa.
Kwa hiyo nafikiri kwamba mikakati hiyo ipo, na hii tumesema watu milioni 2 kufika mwisho wa mwaka 2020 inawezekana kabisa.
Sawa sawa Bwana Ernest. Bwana Rafael Maganga, labda kuna kitu gani ambacho taarifa, kwa sababu sisi hatukushiriki katika mazungumzo ya ndani humo, nyie wafanyabiashara ndio mlishiriki.
Ndio.
Taarifa gani ambazo za muhimu ambazo ungeweza kushare na sisi ama kutueleza sisi, na hata mfanyabiashara ambaye anafuatilia kipindi hichi akaona kweli hapa pana jambo kweli lilitokea?
Asante. Kwa licha zile fursa ambazo tulikuwa tumeshaziongelea mwanzoni, ni jinsi gani hawa watu wanaweza kupata information. Nadhani hicho ndo Watanzania wengi, wafanyabiashara wengi wanajiuliza kila mara. Maana hata SADC kama SADC wengi walikuwa wanajua ni watu wakubwa wakubwa tu, mawaziri, maraisi, wafanyabiashara wakubwa. Lakini sio hivyo.
Fursa ambazo zimejitokeza sasa hivi ni za kila Mtanzania. Nadhani kama pale ambao wamepitia pale JNICC wameona mpaka wale watu wa Masai wameshaweka vitu vyao pale nje, watu wa nani vile vinyago nini, wako pale nje wengi sana. Kwa hiyo ni jinsi gani wanaweza kupata information kwenye ili biashara zao waweze kunufaika katika hizi fursa na wanazipata wapi? Nadhani hicho ndo cha muhimu. Kwanza ni kujihusisha na hizi sekta binafsi kwenye hizi jumuiya za sekta binafsi. Maana pale ndo tunaanzia kutoa information ya opportunities, za fursa hizi ambazo zinajitokeza mwanzoni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wafanyabiashara wajiunge, wajitokeze kwa wingi kwenda pale, kama ni TanTrade wana information desk pale, waulizie kuhusu hizo opportunity, wajue jinsi gani wanaweza wakajiandaa mbeleni biashara zao ili labda ndani ya miezi 6 mwaka na wenyewe wawe wanaweza kusafirisha bidhaa zao nje ya nchi. Maana unakuta wengi wanakuja kwako, nina gunia langu la mahindi tumepaki hapo nje tunataka kupeleka Zimbabwe, maana rais amepata mkataba wa nani. Haifanyiki hivyo, unaona. Kwa hiyo lazima waje, wajue taratibu zilizo, protocol zake ziko vipi.
Wajue taratibu
Njoo pale TanTrade, East Africa Business Council, TPSF, wanawaeleza kabisa wafanyabiashara sasa hivi unataka kupeleka kule, haya tunakuunganisha na huyu ambao ndio sasa ndio anakusanya mahindi yote ya kupeleka Zimbabwe, yanapelekewa labda through World Food Program, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa Tanzania wengi hasa vijana, nadhani jinsi gani mnaweza mkapata information ni kujihusisha na watu ambao kweli watakuwa kwa manufaa kwako.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana Rafael, nakushukuru. Mulk, tofauti na kahawa ambayo ndo zao ambalo la kimkakati na limetajwa na fursa zipo hasa katika jumuiya hii. Nini zao gani lingine ambalo unaona wakulima wakilichangamkia na likiongezwa thamani litauzwa katika jumuiya hii ya SADC?
Korosho. I think korosho ndo the most powerful nani crop na coffee. Pia uwezo ukasema tu pia cotton, pamba. Pia katani, yani ni mazao yote yale ya kimkakati matano yote yani yana nani sana na tuna fursa uzuri kwenye tukija sasa kwenye quality and nani, kahawa ya kwetu ni nzuri, korosho ya kwetu ni nzuri sana, ukisema pamba nzuri, everything. Na ni sisi tuna viwanda ambavyo vina process hivi vitu, vinafanya finished goods, zina add value. I think hizi strategic crops zote zilizokuwepo ni fursa adhimu kwetu and we need to.
Nakushukuru sana Mulk, naona muda umetupa mkono na mkutano ndo unaendelea hivi sasa, wakuu wameshaanza kukutana pale. Mwalimu Nyerere, nakushukuru sana. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa, ambapo mwenzangu Mrisho atakuja kukuburudisha na burudani ya aina yake hivi sasa. Karibu sana.